Kwa hiyo maadili yanashuka.
Mm. Na ndo mm.
Zamani kauli zilikuwa watoto tunawasikiliza, kwa sababu mwanamme akibale lazima anapelekwa jando la polini, anakaa polini mwezi, miezi miwili mitatu, yuko polini, anaelezwa nini maana mwanamke au nini maana familia.
Mm. Vitu hivyo. Mm.
Lakini leo wanaume wanapelekwa hospitali, kamkuta daktari, kammaliza, kamchoma sindano ya
Ah,
Kamchukua karudi nyumbani.
ganzi, hajui wanaume wake ni nini.
halo. Ah, kwa
Mm.
Umenielewa?
ile hospitali nani ya nani?
Nakufahamu
Hivi hospitali havifai hivi.
Havifai. Lakini mwanamme kampeleke polini akauone uchungu wa jando ni nini.
Mm. Yani
Kwa hiyo kule anaelezwa, unafunzwa.
kuna vitu vingi unafunzwa. Yaani pale unakutana tu na jamaa, pole pole, umeguswa tu, umekata, umeondoka.
Eh, eh. Lakini pale polini mwanamme anaelezwa wanaume wake ni nini na nini baba wa nyumba unaenda kufanya.
Mm. Mm.
Hata mtoto, ndio maana walikuwa hawatahiri watoto wadogo, anatahiri mtu tayari anajielewa.
Oh, yaani una uelewa wako.
Chungu
Mm.
Umenielewa eh?
unausikia.
Mm.
Ukiona kile kisu we mwenyewe unakumbuka mpaka kufa kwako. Na sisi wanawake tulikuwa tukivunja ungo lazima tupelekwe kwa somo. Kuna tofauti ya kungwi na somo.
Kazi na somo. Mm.
Kwa hiyo upelekwe kwa somo na wewe unaenda kuelezwa sasa umekuwa.
Kwa hapo kunakuwa kuna vipengele.